Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, baada ya vitu kuanza kuzungumzwa huko mitandaoni. Kuna maneno ambayo yalianza kujitokeza mitandaoni bwana kumuhusu Harmonize na yule mpenzi wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la huyu anaitwa Yolo the Queen ama Fiona. Ni mwanadada mrembo kwelikweli mwenye bonge la shepu kutoka Kigali, Rwanda. Mrembo wa Kinyarwanda huyu ndiye mpenzi mpya wa Harmonize, na Harmonize ndiye alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano na bidada mwingine kutoka huko Rwanda, bwana, na bidada huyu anaitwa Fiona. Sasa baada ya Harmonize kutangaza hayo bwana, ni kwamba kuna kama siku 4 hivi zimepita, walikuwa wako kimya, na hata mimi mwenyewe pia hapa hapa katika channel yetu ya Trend TV nilikuletea update kuhusiana na hilo kwamba wadau walianza kulalamika kwamba imekuwaje Harmonize amenyamaza kimya sasa hivi ghafla tu, hazungumzi au hafanyi chochote kuhusiana na mpenzi wake, amekuwa yuko kimya. Ni kutokana na kwamba alikuwa yuko busy kwa sababu alikuwa anashoot video kule Miami, Florida, Marekani. Na pia vile vile kwa sababu sasa hivi amepata kidogo nafasi, kutokana na kwamba yuko Marekani Harmonize kwa ajili ya kufanya show. Ni tour hii inaitwa Single Boy World Tour ambayo sasa hivi yuko Marekani. Sasa alipata nafasi hii wiki akaamua akasema kwamba atafanya video mbili, tayari ameshashuti moja, bado video moja. Sasa hii time ambayo alikuwa ameipata alikuwa yuko busy na video. Sasa tukua tunaona zile drama mbwembwe, tunafahamu kwamba Harmonize akiwaga katika mapenzi bwana huaga apoi, yani anakuaga ni mambo moto kweli kweli, lakini this time around tumeona kwamba alikuwa kidogo yuko kimya. So mashabiki wakaanza kucomplain kwamba Harmonize imekuwaje tena, mbona amekuwa yuko kimya ghafla, ukizingatia kwamba jamaa bwana ni kwa muda mrefu kidogo amekuwa yuko single na sasa hivi amepata mpenzi, mbona hayuko tena excited kama vile watu walivyokuwa wana expect kama ilivyokuwa kawaida yake. Sasa watu wakasema kwamba labda yule mrembo amepooza au wameshaachana au kuna kitu ambacho kimetokea, labda Harmonize amepata bebe mpya kule Marekani, na ukizingatia kwamba tumemuona jana katika video akiwa yuko na yule bidada anayeitwa Miss Cuban Doll na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize nadhani ameamua kuwajibu mashabiki wake kwamba bado mapenzi yake yapo kwa yule yule mpenzi wake ambaye alikuwa amemtangaza kutoka Kigali, Rwanda, mwanadada Yolo the Queen ama Fiona. Hiyo imejidhihirisha baada ya Harmonize kuposti picha ya screen hii inaitwa ni video call. Amepiga screenshot ya video call ambayo alikuwa anazungumza na huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen ama Fiona. Na katika hii screen record bwana, ameonekana huyu bidada akiwa anatuma bonge moja la busu kwenda kwa Harmonize. Na Harmonize bwana amepiga screenshot hiyo na kuiposti katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akamalizia pale chini kwa caption ambayo inasomeka kwamba love you, thank for the kiss of the year. I'm putting on wallpaper. Umeona bwana, yani ni kwamba Harmonize bwana amemshukuru huyu bidada kwa kumpa busu la mwaka, na pia vile vile ili busu analiweka wallpaper ya simu yake, yani anaisave hii screenshot na kuiweka kama wallpaper ya simu yake. Hii bwana inaonekana kama vile Harmonize alikuwa tu anataka kuwajulisha pia vile vile mashabiki zake kwamba waliokuwa wanadhania kwamba labda kwa namna moja au nyingine yeye na huyu bidada labda kuna ugomvi wowote umetokea, maana amekuwa yuko kimya kwa muda mrefu. Sasa ameamua aweke hiyo ili mradi tu kuwajulisha mashabiki kwamba bado yeye na huyu bidada Fiona ama Yolo the Queen kutoka kule Kigali, Rwanda, bado wanaendelea kuwasiliana na wako katika good terms, wala hawana ugomvi wowote kati yao. Kwa hiyo Harmonize bwana amesema kwamba bado yeye na huyu bidada wapo katika mahaba mazito, sema tu ni kwamba yuko bize. Na kuna watu hata jana wakati tunazungumzia hii issue kwamba Harmonize amekuwa yuko kimya sana kuhusiana na mapenzi yake na huyu bidada, nini kimetokea? Ni kwamba kuna watu walishatoa maoni yao wakawa wanasema kwamba subirini kwanza Harmonize akirudi Tanzania ndipo mtakapoona mbwembwe zinavyozidi kuendelea. Kwa sasa hivi ni kwamba yuko mbali na yuko bize, mambo ni mengi huko Marekani, ndio maana tunaona kama vile wamepotezeana hivi kwa namna moja au nyingine, lakini kwa bahati nzuri ndio hivyo Harmonize ameamua kujibu kutokana na hiyo screenshot ambayo ameiposti huko Instagram. Sasa basi, hii bwana aliiweka chapu na kuifuta, wadau bwana wamepita nayo. Sasa hapa kuna page imeposti kuhusiana na hiyo screenshot, alafu akaandika kwamba Harmonize amesema kwamba hilo busu alilopigwa na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen ni busu la mwaka na analiweka wallpaper.
Sasa hapa kuna comment za wadau tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuweka hiyo post katika kurasa wake wa Instagram. Okay, kuna mtu hapa amesema bwana achana naye eti unamtaka, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana anakuja, nikajua alikuwa anaita katoto kambwa, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hilo kweli busu la mwaka. Kuna mtu anasema bwana huyu naye pia anapenda sana kuchezea wanawake tu na kutafuta kike, hana mapenzi ya kweli, anajaribu jaribu kwa kila mtu. Huyu anaitwa Abdallah Fili ameandika hivyo kwamba yani Harmonize anaonekana kama vile anapenda sana kuchezea wanawake, anajaribu jaribu kila mahala na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana bwana kiukweli mimi nadhani kapo ambayo ingetamba sana ni ile ya Harmonize na Feza Kessy. Naona watu bado, kuna baadhi ya mashabiki wa Harmonize bado walikuwa wanatamani sana kama vile Harmonize angedate na Mtanzania mwenzie, kama ile kapo yake yeye na Feza Kessy. Watu wanasema kwamba ingenoga sana kutokana na kwamba kulikuwa kumeonekana chemistry nzuri mno kati ya Harmonize na Feza Kessy kupitia ile video ya wote. Yani ukitazama ile video ya wote, ukitazama tu unaona kabisa kwamba hawa watu wangekuwa wapenzi bwana, mambo yangekuwa ni moto kweli kweli, kutokana na kwamba walionekana kama vile wako very comfortable, wamezoeana ghafla tu na vitu vingine kama hivyo. Yani kulikuwa kuna chemistry ya hali ya juu. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana hizo lips ni kali kumzidi Kajala. Huyu amekuja kusifia lips za huyu mpenzi mpya wa Harmonize kwamba ni nzuri kuliko za Kajala. Kwa mtu mwingine amesema kwamba niulize huyu Yolo anapendwa na Harmonize kiukweli? Ameuliza hivyo, anahisi kama vile naona huyu haamini kwamba Harmonize kweli anampenda huyu Yolo the Queen kutoka huko Kigali, Rwanda. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana huyu Makonde ana mambo mengi kweli kweli, ngoja tuone nini kitatokea. Kuna mtu anasema bwana sema kiufupi Harmonize kwa sasa hivi mahusiano yake hata hayaeleweki, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Kwa hiyo sio Esma tena, ameuliza hivyo. Yeah, of course pia kuna rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba Harmonize ana date na Esma on the low key, yani kwa siri, kutokana na kwamba hizi familia ya Konde Gang na familia ya Wasafi kidogo haziko sambamba. Hivyo basi watu wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize ana date na Esma kwa siri. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Joseph Thomas amesema kwamba bwana namkubali sana mtoto ni piskali. Kwa mtu anasema bwana hey, bwana yuko mbali huyu dada ni mzuri, lakini akisogea karibu kumbe ndo yuko hivi, mbona anaonekana mbaya. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli anamficha leo kamtangaza. Kwa mtu mwingine anasema bwana bro has gone nuts. Huyu jamaa ameanza kuchanganyikiwa. Hili ni busu baya kweli kweli. Wabongo hao, wabongo bwana hawakawii. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huu ni ushamba. Ushamba utammaliza Harmonize. Bado anakumbusha, anaendelea kuwa na ushamba, ana ushamba wake fulani hivi kutoka Chitohori. Wadau wanakuambia kwamba Harmonize ana ushamba. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.